Wallahi sina hakika shairi moja kama ulilitunga wewe, lakini na hakika umeliimba wewe. Jina lake silijui, lakini lina pahala linasema nyama zetu za ulimi ambazo tukipeana na mengineyo sisemi, mengi tukitendeana.
Naam. Naam. Naam.
Mbona ninahisi kama tusila wazi Babakari? Na wakati huo ndo wakati uliosema mlikuwa mkifunika, pamefunikwa hapo. Hapa kufunuliwa sana, lakini hapo nyama zetu za ulimi ambazo tukipeana na mengineyo sisemi, mengineyo sisemi, mengi tukitendeana pamefunikwa, tukifanyiana.
Tukifanyiana.
Ilikuwa tukifanyiana, tukitendeana.
Mimi ndo niloimba. Sasa kunkaidimia Abdalla
Basi Babakari, basi. Sasa nyama zetu za ulimi ambazo tukipeana, mbona wakati huo uliokuwa ukiusifu kwamba wasanii walikuwa wakifunika, sasa wako wazi sana, ndo wakati huo huo tunaona mmeanza wazee kufunua, sisi tumefata tu.
Unajua nyama ya ulimi
Naijua
iko wapi? Huo ulimi, nyama ya ulimi unaijua?
labda ng'ombe akishachinjwa ule nyama ikikaa peke yake ndio inaitwa nyama ya ulimi.
Aha, kwa hivyo nyama ya ulimi wewe una utafsiri ni ulimi wenye uhai. Ulimi wenye uhai ndio unavyotafsiri au walivyokuwa wakitafsiri wengi. Maana swala si la leo, mali shaulizwa sana swali hili toka huko nyuma, liliwahi kuzuiwa pia hii na huko nyuma ikabidi ndio lizuiwa kabisa, lizuiwa sauti moja mpaka tukalieleza likafahamika kwamba nyama za ulimi na maalim.
Babakari, hili lilizuiwa ndo katika siku zote yakedhibitiwa. Ala,
Kwanza tuseme hii ni miongoni mwa hayo maneno yaliyotumika ambayo mazito msamiati wa kale. Sasa watu hakufahamu nyama ya ulimi ni maneno mazuri kwa Kiswahili
cha wapi?
cha hapa Zanzibar
Sharifu mfahamu?
Nimefahamu kwamba nyama ya ulimi ni maneno.
ni maneno mazuri wakitumia sana kina mama. Humwambia mama mwanamke humwambia mwenziwe, mwenzetu unanenepa siku hizi, mbona hivyo vipi? Anaambia napewa nyama ya ulimi na kichwa cha pono. Anapewa nini? Maneno mazuri, haidhuru na chakula dhaifu.
Kwani pono dhaifu
Kichwa chake, kichwa nimesema, sijasema pono, kichwa chake tu, pono hayumo. Kichwa chake si mpaka kisuguliwe kwa limau ndo kitakate, au sio Masharifa? Hakina thamani atikaa cha mkundaji au changu. Tafahamu? Sasa jinsi ya kusema ninapewa nyama ya ulimi na maneno, yani ninapewa maneno mazuri na kichwa cha pono, haizuru chakula dhaifu. Sasa maalim, nimesema nyama za ulimi, maana yake nyama za ulimi, sikusema nyama ya ulimi. Na ulimi unapotoka kinywani kwa ng'ombe, ndio maana inakuwa nyama ya ulimi. Ukiwa kwa ng'ombe ndiyo ulimi huo, ulimi huo katika uhai wake ndio mlivyotafsiri, mkaona tunapeana hizi ndimi katika uhai wetu, sivyo?
ndo hatujui sisi lugha, wasikilizaji,
Sijui, lakini mimi nasema mlitafsiri sivyo. Na mengineyo sisemi mengi, tukifanyiana, sijasema tukifanyana.
tukifanyiana ukusema tukitendeana.
Hata ningesema tukitendeana, sijasema tukitendana, ati hivyo hivyo unavyotaka. Maalim, nimesafiri, umekuwa kila wakati unakwenda Kiembe Samaki kujua hali kuje, jamani, kokoje, namna gani, pana shida? Hapana. Sahibi yako sipo, unataka kujua hali ya nyumbani kwangu, pasiwe dhiki. Huko ni kunifanyia hisani, huko ni kunifanyia wema, huko ni kunitendea wema, huko ni kunitendea hisani. Hunifanyi, unanifanyia. Sasa nyama za ulimi ni maneno mazuri, mengineyo sisemi mengi tukifanyiana katika kutunga. Maalimu, kutunga ni kupanga na kuna utaratibu wake.
Unaniambia ka kitu sikijui sana baba, unanifanya mbovu.
Nyimbo si ndo aina yangu ya kusema hii.
Haya.
Jamaa, sasa wimbo wenyewe una beti nne. Mengi tukifanyiana, fadhila, hisani, jamala na mengine tukifanyiana, sikusema tukifanyana. Halafu hilo lilosema mageni kwangu mimi sijapata kuyaona. Binadamu unaona mambo mapya mpaka unakufa, huyamalizi.